Mtume Paulo anaandika nyaraka kwa kanisa la Wakolosai. Kuna Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Anasema, analiambia kanisa kuwa ile siri iliyofichwa tangu zamani, tangu vizazi na vizazi, anasema kwa sasa ile siri imefunuliwa kwetu, ya kuwa Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Tokea Agano la Kale, Kristo ambaye ni tumaini la utukufu alifichwa katika matukio, katika siku, katika nyakati na mambo mbalimbali yaliyofanyika. Lakini katika zama hizi Yesu Kristo, yeye aliye tumaini la utukufu, amefunuliwa ndani ya mioyo ya wale wanaoamini katika kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu. Wagalatia sura ya pili mstari wa 20, tunamwona Mtume Paulo anaendelea kuandikia kanisa na anazungumza na mimi na wewe. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Anazungumza baada ya kumwamini mtu Yesu Kristo, mtu huyo amesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, na kuanzia tokea siku alipoamini huyo mtu, sio yeye tena anaishi, bali ni Kristo aliye hai anaishi wapi? Ndani ya moyo wake. Biblia imezungumza pia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14, Warumi 14 mstari wa 8, anasema kama tukiishi twaishi kwa sababu Bwana ya tunaishi kwa sababu ya Bwana, na kama tukifa au tukilala twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana Mungu. Anamaanisha hivi, uhai wetu unapozidi kuwepo ndani ya huu mwili wa udongo wa damu na nyama, tunaishi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na uhai wetu utakapoacha huu mwili wa damu na nyama, utakapotoka, tutakapolala, tutalala kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo faida yetu sisi ya kuwepo ndani ya mwili ni kwa ajili ya kulitukuza jina la Yesu Kristo, yeye aliye mfalme mkuu. Na hata mara baada ya roho zetu kutoka, tutazidi kuwa na faida na manufaa, kwa sababu tutaendelea kuwa na Bwana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21, anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mtume Paulo anazungumza kwamba napoishi hapa chini ya jua, napokuwa naendelea kupumua nikiwa na neema ya wokovu, ni faida, sio kwa ajili yangu mimi tu, ni kwa ajili ya watu wanaonizunguka. Iwe unaimba, iwe ni mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji au mwalimu, iwe ni mtendakazi, iwe ni nguzo ya uchumi ya kanisa, iwe ni kiongozi ama mshauri, kuishi kwako kunapasa kuwa na faida kwa ajili ya Kristo, kwa wale waliokuzunguka na jamii yetu. Na hata mara baada ya uhai wetu kutoka na kulala hapa chini ya jua, tutaendelea kufaidi kwa sababu tutazidi kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuunga kupitia neema ya wokovu. Bwana Yesu.